Na stima, iko na internet, iko na jamani. Mimi nataka niwahakikishie, sio hapa Mukuru peke yake, tuko na site kama hii 200 Kenya nzima, kutoka Turkana mpaka Pwani, kutoka kule Lamu mpaka Kisumu. Program ya housing inaendelea na vijana 200,000 kama nyinyi wako kazini. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mukuru, sikilizeni, hii kwangu mimi kama kiongozi ni siku ya aina ya kipekee. I must say this. This is, in my political career, the most consequential day in my political career. We are not just giving keys to open doors. We are not giving keys to open houses. We are opening homes. We are giving dignity. We are giving security. We are giving sanitation. We are giving different livelihoods and lifestyle to the people of Kenya who would otherwise have never had a chance to live in an estate like this. Mimi nawauliza nyinyi, nyinyi ndio mnafanya kazi hii part time. Mnafanya hapa kila siku. Hii kazi ni ya muhimu, si ya muhimu? Ya maana, si ya maana? Tunasema iendelee, isiendelee? Tunasema iendelee, isiendelee? Nasikia marafiki zangu wengine wanasema ya kwamba kazi yao ya kwanza watakuja kusimamisha project. Mimi nawauliza, na unajua kuna watu wengine wako na kisirani sana na watu wa Kenya wengine ambao hawana manyumba kama zao. Mtu mmoja kwake, hawa viongozi wote mnaona wakizunguka, kwao kuna choo tano kwa nyumba moja. Wakenya wengine pale Mukuru hawana choo moja, choo moja ni ya familia 10. Alafu unasikia mtu anasema, nani alisema, nani aliambia Ruto asijengee manyumba? Hata wengine ati wananilaumu, ati wanasema nimechukua shamba ya serikali nikafanyisha ati watu maskini wakakuja kuishi ndani yake. Mimi nataka niwaambie, kuwatoa wananchi pale Mukuru, mahali hakuna choo, mahali hakuna maji, mahali sewage inakanda, mahali hakuna barabara, na kuwaleta kwa estate hapa sio jambo la kikatiba peke yake. Katiba sehemu ya 43 inasema kila Mkenya anafaa kuwa na mahali na makao yanayofaa na mahali pasafi penye kuwa na heshima na hakuna mambo ya sewage na mambo yale mengine. That is the constitution. Section 43(1)(b). Tunaelewana? Mbali na hiyo, Biblia. Kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Mungu aliye juu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini na amlete aketi mahali pamoja na wafalme. Ndio mimi nikasema bottom up. Mimi niwaulize watu wa Mukuru, kumtoa mwananchi Mkenya mwenzetu, familia yake kutoka pale Mukuru, mahali pachafu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, na kumlete mpaka ghorofa ya 11 hapa Mukuru. Ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Pale Mukuru si bottom? Ghorofa hapa juu si ni up? Mkenya lazima ijuane, na sio hapa peke yake, Kenya mzima. And I want to challenge you. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that will lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation.